Tembea, shuka, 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 tembea, shuka.
Haya mabarasi, nataka nikwambie mabarasi ni vitu vichafu, lakini Yesu akaweka vitu vizuri kwenye mabarasi ambayo ni machafu, kama ambavyo mimi nilikuwa ni mchafu, lakini Bwana ameweka divai njema ndani yangu, inatoka divai njema. Nilikuwa ni mzinzi, nilikuwa sifai, lakini Bwana akanigeuza nikaacha kuwa ndoo ya chooni. Leo ninatoa vitu vizuri. Sema tena amina. Sema amen. Sema amen. Yesu anatumia mabarasi, vyombo vichafu. Yesu akaagiza weka maji kwenye mabarasi. Sema mimi ni barasi. Sema mimi ni barasi. Lakini Bwana ameweka vitu vizuri ndani yako vinavyoleta uzima, vinaleta uhai kwenye familia yenu. Ni wewe ndio msaada, ni wewe utaleta majibu kwenye familia yenu. Sema tena amen. Sema amen. Ay. Nataka nikwambie, Yesu akaagiza watu waujaze maji kwenye mabarasi. Alafu Yesu mwenyewe akawaambia wale watu, akawaambia choteni, peleka kwa mkuu wa meza, peleka kwa yule ambaye ni mwenyekiti wa kamati. Mwenyekiti wa kamati alikuwa na soda. Mwenyekiti wa kamati alikuwa ameandaa juice kulingana na bajeti yake. Lakini Yesu anawaambia pelekeni maji hayo kwa huyo mkuu wa meza ili aelewe mimi sio kiwanda cha Coca-Cola, mimi sio kiwanda cha juice, mimi ni zaidi ya viwanda, ni zaidi ya viwanda. Hao wenye viwanda wananitegemea mimi. Na watu hata hawanielewi. I say, my God. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Nataka nikwambie mazingira hayawezi kuzuia Yesu kutenda miujiza katika maisha yako. Hata kama ulikuwa ni mlevi, Yesu akiingia ndani yako lazima uwe barasi linalotoa divai njema kuliko ile ya kwanza. Wale waliotangulia ni divai ya kwanza ya mkuu wa meza. Wewe ni divai ambayo imeandaliwa na Yesu.
Amen.
Unanielewa sasa? Wale waliotangulia kujenga, hiyo ni divai ya kwanza.
Mungu Baba kwa wema wake alimtuma Bwana Yesu aniokoe. Nitatangaza neno lake dunia yote, watu wote wamjue alivyo mwema Yesu.
Huduma yetu hailengi mafuta, huduma yetu hailengi maji, kwa sababu mafuta yale tulikuwa tunachukua maumbile ya mwanadamu, mwanamke tulikuwa tunachukua, tunamchukua kama vile tunamtengenezea dawa, tunamchokonoa mkononi akikojoa yale ile mikojo tunaiunganisha kwenye dawa, na mwanaume hivyo hivyo. Lakini pia yalikuwa na changanyo na miili ya watoto wadogo ambao hawajawahi kukanyaga ardhi, zile mimba zinazotoka mahospitali, unakuta muda mwingine sisi ndio tumejigeuza tumetoa. Hayo ndio tunakupakaa, inakuwa kama kini macho. Wewe unaanguka unasema kwamba umepigwa na mchungaji, ni mkono wa baraka. Tulifanya hivyo vyote, tuliwapa wachungaji, lakini leo sisi tumebadilika, tumeitwa kuhubiri injili ya kweli na tunaisema ile kweli. Kwa hiyo unapoona tangazo lolote katika hii huduma, usione kama ni vitu vya kawaida, labda tunatafuta, labda tuingize hapa, sijui tuchaje tupate pesa. Hatuna shida na pesa za laana. Sisi tunafanya kazi ya Mungu iliyo halali na tuna kazi zetu. Hatujafungua TikTok kwa ajili ya biashara.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Huduma ya Neema ya Kristo inakuletea tangazo hili kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Huduma hii inapeleka injili ya Yesu Kristo nyumba kwa nyumba, na huduma hii inapeleka injili ya Yesu Kristo magerezani, na huduma hii inapeleka injili ya Yesu Kristo mahospitalini kwa kuombea wagonjwa na wenye matatizo mbalimbali, na huduma hii inajishughulisha kwa ajili ya upandaji makanisa, na huduma hii inajishughulisha na kufanya mikutano ya injili popote pale ndani ya nchi na nje ya nchi, na pia inapeleka injili mkoa kwa mkoa. Hivyo basi, huduma ya neema ya Yesu Kristo tunakukaribisha kila mmoja aliye na wito wa kuihubiri injili kwa namna anavyoweza, kwa ushauri na hata pia kwa kujitolea kwa sadaka yake ya kupeleka injili. Tunakukaribisha mahali hapa tuweze kusapoti huduma hii ili iweze kufikia watu wengine mahali popote pale walipo ambapo hawajafikiwa, ili wakutane na neema hii ambayo wewe naye umeipokea. Hivyo tunakukaribisha. Mawasiliano yetu kwa ushauri na kwa kusapoti huduma hii ni alama ya kujumlisha 255 765 18 8260, alama ya kujumlisha 255 621 63 47 61. Nyote mnakaribishwa tuipeleke injili kama neno la Kristo linavyosema, enendeni ulimwenguni mote mukaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka kwa jina la Yesu. Karibu sana na Mungu akubariki. Huduma hii hufanya kazi kwa wiki mara mbili. Inafanya kazi siku ya Jumatano, inafanya kazi siku ya Ijumaa. Huduma hii siku ya Jumamosi ni siku ya kutembelea wagonjwa. Siku ya Jumamosi ni siku ya kufikia pia waliofungwa kwa ajili ya chochote walichonacho, kuwasaidia, kuwatia moyo, kuwasaidia hata wale ambao wako mahospitalini hawana ndugu, hawana namna ya kula. Kwa hiyo karibu mpendwa, na Mungu atakubariki kwa kila alichokubariki. Mrudishie sifa na utukufu kwa kuwezesha kazi ya ufalme wa Kristo uweze kwenda mbele. Amen.
Shukuru Mungu Baba kwa wema wake, alimtuma Bwana Yesu aniokoe. Nitatangaza neno lake dunia yote, watu wote wamjue alivyo mwema Yesu.